Matumaini yangu makubwa ni kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, na upo tayari kabisa kuambatana nasi katika habari zetu za leo mwaka 2026. Karibu katika habari zetu msikilizaji, nikikuomba ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila leo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24, tunakuletea matukio mbalimbali ikiwemo yale ya kisiasa pamoja na vurugu za kivita zinazojiri kote nchini DRC, hususan mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukiwa utatumia mwingine habari hizi, utakuwa umefanya hatua yenye ustaarabu ndani yake. Habari zetu za leo tutaanzia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako vita vinaendelea kushamiri huku maneno yakiwa mengi kutoka kona mbalimbali za dunia.
Bonsoir, cher journaliste. Sisi wakaaji wa Est, précisément Bukavu Birava, tunateseka siku hizi kwa sababu wa M23 M23 wale walitoka ngambo ya Mudaka wote, ngambo ya aéroport na ngambo ya Katana, walishajiconcentrer wote wote, wanatia ngome yao ku centre ya Birava. Centre ya Birava wanashinda kula polisi ya Birava, njo kwenye walishatia kambi yabo na banaoccuper hôtel mbili za hapa Birava centre, njo kwenye wako wanalala kuma hôtel ziko mbili hapa Birava, njo kwenye wako wanalala mu centre ya Birava mu mahotele, hôtel Kamanunga ya Chitumbi na mwingine bana moya senjo Temere Babazawa balimudoter iko na maison de passage kwake na njo kwa naishi, balimudoter na gari ya aina TX mwake njo bako banalala na ile gari njo na babeba, na pembeni kuko lupango yenye bako banatretelea mo matières za oro zenye bako banatosha Lomera. Alors tunateseka sana, mchana banashinda kula polisi, magharibi ma 17 banashuka bote banaenda mu mahotele banaenda lala na kufanya manani zabo. Busiku yote sasa iko inafika 19 hakuna wa kutoka tena inje Birava muzima, donc Birava, Kipra, Mudaka ya chini yote, Bushumba yote banaravir kule Mushweshwe, Luhihi, Ishungu na Lugendo, Kashimbi, Irambira, Birava centre hakuna mtu, hakuna circulation à partir ya 19 juu pale hapa kuko lac yenye bahari moja bako banavusha mo vitu mabusiku, unasikia mamoteur za mabote ziko zinaanza kuwa kumai, zinaenda busiku zinavusha vyenye banapora huku à partir ya kule banavipora huku banavibeba kule kwao. Ndio maana bana suspendre circulation ya busiku ku niveau ya huku kwetu. Tunateseka, tunateseka. Si il y a les moyens, sisi mutufikishie hii habari kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mutufikishie tuilisha mkubalia abadilishe katiba. Raia ya Est yote tuko nyuma ya kubadilisha katiba, basifuatane na vya Radio Maendeleo, sababu Radio Maendeleo inauziwa na waasi wa M23 wenyewe wako wanamobiliser bale bajambazi eti bapublier kama Tshisekedi hastahili kubadilisha katiba. Tunakatala katiba iliundwa na Joseph Kabila, hatuikubali kwa sababu ili tunakatala, tunakatala. Tuko nyuma ya Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa kubadili katiba ya nchi yetu, atie katiba nyipya. Tuko tayari, tuko nyuma ya wazalendo wetu wenyewe wanapigana usiku kama vile mchana, wanakubali kupoteza maisha yao kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Nyuma ya wazalendo, na ikiwezekana na sisi tuko barapporteurs ba wazalendo mu milieu mwaima milieu yenye inadhibitiwa na hao waasi wa M23. Mtufikishie hii rapport, journaliste wetu mpendwa, tuko nyuma ya Tshisekedi. Kila mtu wa Est mwanaweza katala basibadilishe ile katiba. Si watu ya Est tunaona mateso za kutosha, hatuhitaji na hatutaki na hatutaki katiba yenye ilikuwepo zamani iendelee kuapparaître na kuonekana na kusikilika miongoni mwetu sisi raia wa Kongo na Wakongomani kwa ujumla. Hatupendi Wazalendo muende mbele, tuko nyuma yenu. Asante.
Labda tungetaka tujue wewe utatumika namna gani kwa ushirikiano kati ya wazalendo wenzako na raia?
Ndio, kati ya kutumika katika wazalendo wenzetu, nadhani katika sisi wazalendo wenzetu hakuna tatizo moja, kwa sababu kazi ambayo tumepewa kazi ya kulinda raia na mali yake na mipaka ya nchi.
Ndio, Kasenga ni nafasi kubwa sana ambayo kila leo kunaripotiwa kulia risasi kila leo. Itatumika namna gani ili kukomesha hii hali?
Ndio, kwa kutumika kwa sababu ya ile masasi iko inapatikana kila sana dakika mweneo wa Kasenga. Sasa tumepewa mamlaka ya kuchunga raia na mali yake. Tutafuatilia ule adui na lile risasi ambayo liko najitokeza katika Kasenga. Tutafanya doria kwa kulinda wale wahalifu ambao wako napenda kuya haribu mji ya Kasenga.
Naambia raia nini wa Kasenga ambao utawalinda?
Bo, naambia raia wa Kasenga wakuwe salama, ambapo risasi litasikika, sisi tuko tayari kufika pale na kufuatilia ile risasi yenyewe inatokea katika eneo hili.
Naitwa Cobra Mseremu Andre.
Umeteuliwa kuwa kiongozi wa sekta ya Kavimvira katika kundi la MPDAC. Unasema nini kama furaha yako?
Ndiyo, furaha yangu, ninafurahia kiongozi ambaye anayetushimamia katika komandema yetu ya MPDAC ambaye anaitwa Omari na Mtaga kwa kunipatia uongozi wa kuongoza sehemu ya Kavimvira, namshukuru sana.
Na una rasire nini population? Unasema nini kuhusu uongozi wako?
Kuhusu uongozi wangu, nataka kuambia raia yenye ninapatiliwa kuongoza mweneo ya Kavimvira wakuwe na amani, kama inatafuta kuwa tofauti na wakati ambayo tulikuwa tuyapewa uongozi.
Jina naitwa Santos Mugabe.
Ndugu Santos Mugabe, unateuliwa kuongoza sekta ya Kalemie huko maeneo ya Katanga. Tuambie una furaha gani kwa kuteuliwa ndani ya kundi ya MPDAC?
Kwa ya kwanza namshukuru kiongozi mwenyewe aliniteua kwa kuwa kiongozi. Ya pili, mimi nitaongoza ile Tanganyika pamoja na Mungu. Sitaongoza kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kwa uwezo wa Mungu ndio tutaongoza.
Mara kwa mara tunasikia huko watu fulani wakatakatanga wanani wanajichomoza. Uko tayari kabisa kudefendre raia huko?
Tutaidefendre pamoja na maongezi ya Mungu.
Jambo kiongozi.
Jambo papa. Kwa majina naitwa David Somaili Runyambo. Mimi niko komanda secteur wa 4e secteur mu état major force ya General Kumeta Kirungwe.
Unasema nini kama maoni yako baada ya kuteuliwa kuongoza hiyo sekta ya maeneo ya Kirungwe?
Sekta yangu ya maeneo yangu ni Lemera, Plaine, kuanzia maplene ma Luvungi, Sange na hadi kule Marubarika hadi kule na Makamanyola kupanda vilima. Maeneo yangu nasema kwa kwamba kwa sababu kule ndio tunajua maadui zingali zinaegamia, lakini kwa nguvu ya Mungu na pamoja na sisi viongozi tutafanya kazi kwa kufuatilia kidogo kidogo usalama kweli miji yote ya Plaine na milima yetu ya mji ya Lemera tutaifuatilia kabisa.
Raia wa hiyo vijiji waseme nini kuhusu uongozi wako ambao unapewa?
Bo, raia wa kule najua hata sasa hivi bananijua na nishawahi kutumikia sana kule, natumikia kule na kule ni nyumbani, na nawaambia tu kwanza watulie na Mungu awabariki pamoja na shida walipata, ila pamoja nao tuko pamoja nao kwa kuwalinda na kuletea usalama, kwa ajili usalama sio mtu mmoja, usalama ni watu yote, tushikamane nao na sisi wajeshi tutajua usalama kwa Mungu utatokea kazi gani.
Kufikia hapo, msikilizaji wa Kwetu News 24, mimi sina la ziada. Nikushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nikuombe usubscribe channel yetu, ushare, ucomment pamoja na kulike ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo.